And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, ndo tumeanza. I promise you, kuna watu wanachekesha huko. Hey, hutoamini. Join your hands together and show some love for this brother of mine. Anaitwa Mr. Shudu. Mr. Shudu. Shudu, twende Shudu. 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 Cheza, cheza bwana, cheza. Ah, cheza. Cheza. Twende cheza. Cheza. Hey, Cavani kausha. Hebu ushakutana na mtoto anamlesha babake, cheza baba. Baba cheza. Baba akifika na wewe, na kazi.
Hey. DJ nipe wimbo wangu kidogo. Hata nisipocheza nikae tu nisikize. Zuia, zuia, sina malezi hayo, mimi sialelewa na Blue Band, tulia. Najua mnavyonikaribisha, nimekuja hapa na kitu nachoenda kukiongelea. Hata nikifika hapa naanza kuongelea ripoti za CAG. Sababu nimekaribisha very serious, alafu napotoka kuongea hata akina hata umuhimu ya hata siku moja. Okay, kabla sijasahau, mimi nipo kwenye management ya Cheka Tu kama msemaji wa Cheka Tu. Labda sio nashangaa, Cheka Tu ina management. Yaani sio bendi ya shughuli, ina management na mimi ndo msemaji. Nimepokea malalamiko yenu, kuna watu wanalalamika kwamba kupanda kwenye lift wanatapika, hawajazoea, wanasikia kichefuchefu. Sasa tumepanga kama management show ijayo tutafanyia pale Kariakoo, barabarani mtaa wa Grey pale, kwa kiingilio cha shilingi 50,000. Na wale wanaolalamika kwamba hizi juisi, wanalalamika juisi kwa aina moja tu. Wanalalamika tena juice cola. Juice cola pia itakuwepo kwa shilingi 5,000. Kuna wengine wameenda mbali wanalalamika kwamba wanataka mchanganuo wa shilingi 10,000. Mimi pia kama msemaji pia natoa mchanganuo. 10,000 unayotoa, 8,000 ni ya lifti. Nikiwa namaanisha 4,000 kupanda, 4,000 kushuka. Kwa hiyo kama ulipanda alafu ukapata emergency ukashuka chini, unaposhuka shuka na kwenye ngazi. Sababu hela yako imeshaisha. 1,000 ni ya carpet na 1,000 ni ya viti. Comedy ni bure, hamlipi, mnalipia hivyo vitaji. Tunatambua uwepo wa watu waliokuja mpaki magari chini pakini. Pia wale mlioacha magari pale stendi ya Makumbusho mtapanda baadaye pia karibuni. Kwa wale mliotoka Mbagala, afu kabla hujafika pale stendi ya Mbagala ulipanda kwanza boti kwa sababu ya mafuriko. Na ulipofika pale Makumbusho ukasahau pochi kwenye gari, ukikimbilia lift ukajua ni ya shida kama magari ya Mbagala. Pia karibuni. Kwa wale waliopanda lift kuanzia first floor mpaka floor ya 14, walipofika floor 14 pale wakamtafuta conductor walipe nauli na wakamkosa. Pia karibuni. Kwa wale watu wa Zanzibar mtatusamehe. Kwa sababu watu wa Zanzibar mshazoea lift zenu zina viti, ya kwetu haina viti. Unajua Zanzibar kila kitu ipo slow. Yaani hata lift kule kutoka mfano ground floor mpaka floor 14 inatumia dakika 45 mpaka lisali moja. Kwa hiyo wamewekewa viti kwenye lift, ya kwetu haina. Unajua Zanzibar kila kitu kipo slow. Hata kule kuna siku nilikuwepo kule, kuna hoteli moja ilikuwa inaungua. Hoteli fulani barabara Hassan Mwinyi inaelekea baharini. Nikaambiwa nipigie simu emergency. Hata emergency wako slow. Nikapiga hello. Hello yahe, vipi? Nikamwambia kuna hoteli inaungua pale barabara ya Hassan Mwinyi ambayo inaenda baharini. Oh, huo moto waanzia chini waanzia juu? Nikamwambia umeanza chini ndio umeanza sasa hivi. Kwa hiyo tuje sasa hivi au baadaye yahe? Nikamwambia sasa hivi ndio moto umeanza hapa. Okay yahe, ngoja nimalize kufua nitakuja baada ya masaa 3. Sasa ule moto wenyewe umeungua masaa 3 afu umechoma gazeti tu. Alafu wenyewe wamekuja hata gari la zimamoto hawana. Wamekuja na bajaji. Hapo zamani za kale. Yaani mpo serious mnasikiliza. Hapo zamani za kale mimi nilikuwepo sasa. Zamani sikuwepo, wewe mnabaki msikiliza. Unajua hali sasa hivi ya Dar es Salaam ipo kama, unajua ile heshima ya Dar es Salaam, ile joto la Dar es Salaam imepotea. Unajua zamani ulikuwa unaweza kate, sio zamani, juzi tu hapa. Yaani joto unavua kila kitu singlet. Sometimes unatamani uvue na ngozi. Sasa hivi hali ya hewa imebadilika. Unaweza ukajua sasa hivi upo Arusha au Iringa. Unajua Arusha na Iringa ile baridi yake, yaani ukitaka kupata hasara kule ukauze friji. Arusha au Iringa, kwa sababu unaweza ukawasha friji asubuhi mpaka saa 12 jioni, hapo ukuta nje ya friji kuna baridi kuliko ndani. Sasa kule Hata maji ya kuoga, yani unachemsha maji ya kuoga ondoka kaoge. Yani kutoa maji geto ya moto hadi ufike bafuni yashakuwa barafu. Kwa hiyo watu kule mtu anaenda kuoga na jiko na maji, anaenda kuogea, anaogea bafuni huko huko. Sasa tofauti wao kidogo. Kwa mfano kama hata usema unapiga tifu, unajua Arusha na wababe sana eh? Wajeuri. Yaani ukisema unapiga tifu na mtu wa Arusha, mtaongea kiume. Kwanza huwezi kuta mtu wa age kama ya kwangu hivi atembei na kisu. Kule huwezi enda kwa watu ukakuta kisu kiko nyumbani. Hata mama akitaka kupika inabidi ampigie jamaa. "Wewe, John, leta kisu nipike." Yaani kisu jamaa atembea nacho. Tofauti na watu wa Iringa. Yaani mtu wa Iringa ukimletea tifu ataishia kujinyonga tu, kesi itaisha. Sema Iringa tatizo lao ni moja, kutumia wanyama wetu tunatumia kama walinzi hawa. Ya. Yaani kwa sababu mimi naongea hivi very passionate kwa sababu taarifa ninazo. Yaani unajua Iringa sasa hivi kuna mbwa wawili tu. Huyo mmoja ana kansa ya utumbo, mwingine anafugwa na mzungu na analindwa na mitambo maalum. Ni rahisi sana kukuta mbwa Iringa, yaani ni rahisi sana kukuta ng'ombe na mbuzi wanazurura mitaani lakini sio mbwa. Huwezi kuta hivyo. Tofauti na Arusha wanyama wote wanazurura. Unaweza kukuta wanyama wote wala kufugwa na wala kuangalia tu. Sasa hivi mkuu wa mkoa ametangaza Arusha huwezi ufungue ng'ombe na mbuzi ukachunge porini. Imenyimwa sasa hizi. Kwa sababu unaweza kukuta jioni umefungia simba na tembo ndani afu umeacha ng'ombe porini. So unajua Arusha sehemu kubwa ni mbuga za wanyama. Kwa hiyo unafungua ng'ombe wakaenda wakachanganyikana na simba, ukafungia simba ndani ukaacha ng'ombe porini. Sasa hivi wamenyimwa sasa hizi. Okay, this is a friendly edition. Jamani, mnatumia 10,000 yenu kama fimbo kwenye nyanyasa mimi. Just sijakosea, nilikuwa namaanisha hivyo. Eh? Na msipende kukaa kumuonyesha wewe sina kipaji. Yaani mtu anakaza atafuta amelipa 30,000. Kawaida tu, cheka. Kuna jamaa wangu aliyepita hapo. Kabla yeye kwanza, unajua Arusha, maana nasema ni Arusha jamani naiangalia. Kule nisomaga kule una shule siku unaenda kuripoti pale advance. Shule ngumu, kule ni watu wabishi. Kwanza anayekupokea mwenyewe kaka mkuu, unakuta ana kesi hizi ameua jana yake. Yaani anakupeka bwenini unakuta anapiga story, mwanangu na kesi nasumbua hapa shule sana. Sasa umesoma hapa shule huko, ilikuwa kesi kubwa, umemtukana mwalimu, umeiba maandazi, anakuambia kuna jamaa nimemuua juzi hapa. Alafu ndio umeingia kwenye hiyo shule kama hiyo. Yaani ni ile shule ambayo yani watu ni wababe, mtu anakupiga ngumi hivi unamwambia samani bro, nimekaa mbele ya ngumi yako. Au ni ile mtu anakukanyaga teke hivi, unamwambia samani bro, nimeweka mguu chini ya mguu wako. Ni shule za kibabe yani. Basi katika pita pita zangu jamaa akaniita, wewe dogo njoo hapa. Leo niko form 5 nimevimba yani najifanya mjanja. Jamaa akaniambia, akanipa 1000, akaniambia kanunue sabuni ya Omo kilo 1, mchi wa jamaa mmoja, mkate mkubwa, chenchi kunywa soda. Atavuta picha jamaa la hivyo sasa, afu lile limefeli shule, maisha magumu, niko mtaani. Alilo ndio lile jamaa utali hizi limeiba mnalikimbiza, afu anaenda kujificha kituo cha polisi. Yaani ndio kujificha polisi ndo alikimbizia mpaka wapi? Sasa kwa jamaa aliyeshuka angalia vitambi kanikumbusha story yangu moja hivi. Unajua kuna watu mtu ana kitambi, ushatembea barabarani ukaona kuna yale magari imetangulia mbele, imeandikwa abnormal wide load. Alafu kuna gari inakuja nyuma. Sasa kuna mtu ni kitambi hivyo, alafu kuna gari imetangulia mbele kwamba inaandika abnormal wide load. Yaani mzigo unaokuja nyuma sio wa kawaida tu. That's my time.
Kuna watu wazazi wamepoteza hela. Kasoma huyu kafika mpaka chuo, kalipiwa ada. Mzazi alikuwa anahangaika, anajituma huko. Kichwa kimejaa ujinga ujinga. Alijituma mzazi kweli, alihangaika Mr. Shudu. Mzazi alijituma kabisa mpaka akasoma nini? Unazalisha watu eh? Eh, mkunga. Jamani mwacheni kaka watu jamani. Ana ukunga gani huyu? Na suti ile una ukunga kweli bana?
Coming up after the break.
Zindagi abhi tum hi ho. Yaani natamani ningeeleza anavyomaanisha, lakini mimi pia sijui.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu.